Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi wasikilizaji ambao ni kawaida yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu NDOTO TV Tanzania na Zainab Online TV na Abuu Jadawi Online TV. Kabla sijaingia katika darsa yetu, ninachokuomba ni kusubscribe katika chaneli zetu, lakini pia kushare katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, grupu za Facebook na Instagram, kwani utakapo subscribe faida yake ni kupata notification mara tu tutakapokuwa tukiziweka darsa zetu. Lakini utakaposhare katika magrupu, hii itakuwa ni sababu ya watu wengine kupata faida. Wakipata faida juu ya darsa zetu hizi, na wewe utakuwa unalo fungu lako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu darsa hizi zinaisaidia jamii kuikwamua kutoka katika mashakil na kuyaweka sawasawa mambo yao. Ndugu mtazamaji, darsa yetu ya leo tutaelezea umuhimu wa maarifatul a'rad, wa kuzitambua dalili ambazo zinaonyesha kwamba mtu amesibiwa na masu shayatin, na kama sio masu shayatin, yawezekana amesibiwa na masu sihri. Yaani mtu anapokuwa amesibiwa na miguso ya kishaitani au miguso ya kichawi, zipo dalili, na wanawazuoni wataalamu wanatuambia maarifatul a'radi amrun muhimu binisbati lilmualij, kujua dalili kwa mtu ambaye amesibiwa na miguso ya kishaitani au yule aliyesibiwa miguso ya kichawi ni jambo muhimu mno kwa mwenye kufanya matibabu. Yaani ikiwa wewe ni mtaalamu unawafanyia watu matibabu, kujua dalili zinazoonyesha kwamba huyu mgonjwa amesibiwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishetani, hilo jambo ni muhimu sana. Wa hadhihi al-a'radhu tanqasimu ila qismaini, na dalili hizi zinagawanyika kwenda katika vigawanyo viwili: a'radhu fil manami wa a'radhu fil yaqadha. Ziko dalili zinazoweza kumwijia mtu akiwa amelala na ziko dalili zinaweza kumwijia mtu akiwa hajalala. Sasa ukiwa una moja miongoni mwa hizo dalili, imma utakuwa umesibiwa na miguso ya kishaitani, na kama si miguso ya kishaitani, yawezekana umesibiwa na miguso ya kichawi.
Siku ya leo tutaanza al-a'radhu allati fil manami, zile dalili ambazo zinaweza zikamwijia mtu akiwa amelala. Ukijiona una moja katika hizi, jua kwamba umesibiwa. Kama sina miguso ya kichawi, basi itakuwa ni miguso ya kishaitani. Unatakiwa uchukue hatua za haraka, kwa sababu ukiacha hali hiyo ikaendelea huko mbeleni, unaweza ukafikwa na mambo makubwa zaidi. Kama ni mambo yanagusa afya, unaweza ukapoteza maisha, na kama ni mambo yanayogusa maisha, unaweza ukadrop siku hadi siku mpaka ikafikia hadi unajikuta wewe ni miongoni mwa walio chini kuliko walio chini. Kwa hiyo ukiona una moja katika hizi dalili, hebu chukua hatua mapema. Dalili ya kwanza ni ile ambayo inaitwa kitaalamu al-araqu. Al-araqu ni nini? Wa huwa an la yastati'u al-insan an yanama illa ba'da muddatin tawila, nako ni kutokuweza mwanadamu kulala mapema isipokuwa baada ya muda mrefu. Hii inamaanisha nini? Mtu anaweza akawa amekaa na wenzie wanazungumza nyakati za usiku, usingizi ukamuijia ghafla, na mpaka akawa anayumbayumba kwa sababu ya ule usingizi, mpaka akawaaga wenzie kwamba bana, mimi ninajisikia usingizi, wacha niende nikalale. Na kweli ananyanyuka, mguu mosi mguu pili, anafika nyumbani kwake, anapata chakula chake, wakati mwingine anakoga, anakwenda kitandani kulala. Pale anapotia ubavu wake kwenye kitanda, usingizi unapotea kabisa. Basi atautafuta usingizi kwa kugeukia ubavu huu na ubavu mwingine, ataenda hivyo mpaka saa 11:30 hivi ya alfajiri. Unaambiwa kubaila alfajiri, kabla kidogo ya kuchomoza alfajiri, ndio usingizi unamuijia, analala. Wakati mwingine kama yeye ni Muislamu, hata salatu alfajiri anaichelewa. Kama ni muajiriwa anatakiwa kwenda kazini asubuhi, anachelewa kazini. Hii dalili ya kwanza hii inaonyesha kwamba mtu huyu kama si kurogwa, basi ana masu shaitani, ana mguso wa shaitani, lakini wakati mwingine yawezekana ikawa ni vyote viwili. Kwa nini? Kwa sababu mchawi wa kibinadamu anapotaka kumroga mwanadamu mwenzie huwa anatumia nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jinni, mashaitani wa kijini. Sasa ukijiona una dalili hii, jua kwamba wewe umefanyiwa sihiri, uchawi, na kama si uchawi una masu shaitani. Jishughulikie mapema, kwa sababu hali hii inaweza ikazua mambo mengine makubwa sana katika afya yako. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili tunaambiwa alqalaqu. Alqalaqu maana yake ni nini? Huwa kathratul istiqadhi billaili, ni wingi wa kuamka amka nyakati za usiku. Yaani wewe hulali ule usingizi wa moja kwa moja, utashtuka mara ya kwanza, utashtuka mara ya pili, mara ya tatu, ya nne. Yaani unamkuta mtu anashtuka mpaka mara sita nyakati za usiku. Halali ule usingizi wa moja kwa moja, huyo anashituliwa. Sasa hii yawezekana kabisa imma masu sihiri au masu shayatini. Yawezekana ikawa ni mguso wa kichawi, na kama si mguso wa kichawi, yawezekana pia ikawa ni miguso ya kishetani. Hii pia si nzuri upande wa afya. Kunaweza kukaja kukaibuka maradhi from nowhere, hujui kule alikotoka, na ikawa ni sababu ya kukupotezea uhai. Kwa hiyo ukiwa una dalili hii, jishughulikie mapema. Ukiacha hii dalili utaangamia wewe. Kama si kuwa na afya mgogoro maisha yako yote, unaweza ukapoteza uhai wako bilkulia kwa ujumla. Lakini dalili ya tatu Kitaalamu inaitwa alkawabis. Nini maana ya alkawabis? Wataalamu wanatuambia wahia an yara al-insanu fi manamihi shay'an yudhayiquhu, ni mwanadamu pale anapokuwa amelala kisha akaona kitu kinamkaba, kinambana, yani amekaliwa na dude linamkaba, linambana. Wa huwa yuridu an yastaghitha minhu fala yastati, naye anajitahidi kutaka kujiokoa lakini anakuwa hana uwezo huo. Ndio utamkuta mtu yataka kupiga kelele lakini sauti haitoki, anajitutumua kutaka kujikwamua lakini hawezi. Hii inaitwa alkawabis, lakini kwa lugha iliyozoeleka watu wanaita jinamizi. Wengi wanadhani jinamizi ni hali ya kawaida. Sio hali ya kawaida. Huyu jinamizi huyu ni shaitani wa kijini, ni mzimu wa kichawi, na mara nyingi wachawi huwa wanamtumia kwa ajili ya kwenda kuingiza uchawi katika miili ya binadamu. Sasa kwa wale ambao wana hali hii ya kutokewa na jinamizi, watarajie mambo yafuatayo: kufeli moja ya kiungo miongoni mwa viungo vya mwili. Unaweza ukafeki viungo vikafeli. Mara nyingi unaweza ukakutwa na kitu kinachoitwa shalalul juz'iyya. Unaweza ukapigwa na stroke ya upande mmoja. Mdomo unaweza ukaenda upande na mkono pamoja na mguu. Yawezekana pia ukapigwa shalalul juz'iyya huku juu kuzima, lakini kuanzia hapa kiunoni kushuka chini kunaweza kukawa hakufanyi kazi. Hali hiyo inaweza ikakutokea wewe mtu ambaye unatokewa na alkawabis, kutokewa na jinamizi. Jinamizi linaweza likaifanya damu yako kuflow fastly through blood stream, kwenda kwa spidi mno kupitia ile mikondo ya damu. Mapigo ya moyo yataongezeka na unahofiwa wewe kuwa na high blood pressure. Jinamizi. Jinamizi linaweza likasababisha moyo wako kutanuka. Unakwenda unapimwa hospitali, unaambiwa moyo wako umetanuka. Jinamizi. Jinamizi linaweza likasababisha figo zako zikafeli na wakati mwingine ini kutanuka au kusinyaa. Tunayazungumza haya kwa sababu tumefanya utafiti. Ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tafhisi wa tajarubi. Elimu ya tiba msingi wake umejengewa juu ya majaribio na utafiti. Kwa hiyo mambo haya yamefanyiwa utafiti kwamba alkawabis inaweza ikaacha athari mbaya sana katika afya ya mwanadamu. Wakati mwingine hii alkawabisi hii inaweza ikakufanya wewe ukawa na uoni hafifu, yani macho yako yakakosa nuru. Hii kutokewa tu na jitu linakukaba nyakati za usiku si nzuri katika hali ya kiafya. Sasa wewe ambaye unatokewa na hali kama hii, jitahidi jishughulikie mapema kuiondosha hali hii, sio hali nzuri. Lakini dalili ya tatu, al-ahlamu al-mufzi'a, ni pale mtu atakapokuwa amelala dheni zikawa zinamuijia zile ndoto za kutisha, ndoto za fadhaa. Kwa mfano, mtu anaweza akalala akaijiliwa na ndoto anakimbizwa na mnyama, mfano wa simba, anakimbizwa na joka, na yeye anakimbia. Ghafla lile joka linataka kumgonga, anashtuka kutoka usingizini, anajikuta mapigo ya moyo yanakwenda spidi. Ndoto hizi moja kwa moja zinabashiri ya kwamba mtu huyu imma ana maso sihiri, ana mguso wa kichawi, na kama si mguso wa kichawi basi atakuwa ana masu shayatini, ana miguso ya kishaitani. Anatakiwa achukue hatua za haraka kujishughulikia. Hiyo ni dalili ya nne. Dalili ya tano, ru'yatul hayawanati fil manami, ni zile ndoto za kuota wanyama, zinamuijilia ndoto za wanyama, kalqiti walkalbi walbairi wathubani walasad, kama vile ndoto za kuota mapaka, majibwa, kuota ngamia, kuota majoka, kuota simba, wathalabi walfari, kuota mbweha na panya. Hata ndoto za panya pia Si ndoto nzuri. Yoyote ambaye anapata ndoto kama hizi, anaota paka wanamkwarura au wanalia, kuota majibwa yanamkimbiza, kuota mangamia, ngamia wakiwa majangwani, majoka, simba wanamfukuza, ndoto hizi si nzuri. Imma inawezekana ukawa una masu sihiri, una mguso wa kichawi, umerogwa we na umerogeka, lakini pia inawezekana ukawa una masu shayatin, una miguso ya kishaitani, au unaweza ukawa una vitu vyote viwili. Dalili ya sita ambayo inaweza kukutokea ukiwa umelala, alqardhu ala alanyab, ni kulala unatafuna tafuna meno. Na hali hii mara nyingi huwa inawatokea watoto wadogo, lakini si watoto wadogo tu, wakati mwingine hata watu wazima. Mtu mzima amelala, inamwijia hali ya kutafuna tafuna meno. Kama kuna mtu kalala jirani anaisikia hiyo hali hii. Imma yawezekana ikawa ni masu sihiri, ni miguso ya kichawi, na kama si miguso ya kichawi, wewe una masu shayatini, una miguso ya kishaitani. Lakini dalili ya saba, adhahiku awil bukau wassurakh fil manami, mtu kalala lakini anacheka, yeye hajui kama anacheka. Wakati mwingine anaweza akalia, hajui kama yualia, anapiga kelele akiwa usingizini. Ni dalili za miguso ya kichawi, na kama si miguso ya kichawi ni miguso ya kishaitani. Lakini dalili ya nane, ataawuhu fil manami, ni kwenda miayo mtu ukiwa usingizini. Tumezoea mtu anapiga miayo akiwa yuko macho, labda kwa sababu ya njaa au kwa sababu ya usingizi. Lakini kuna wakati mwingine mtu amelala kabisa, akiwa usingizi anakwenda miayo. Hizi ni dalili za miguso ya kichawi, na kama si miguso ya kichawi basi ni miguso ya kishetani. Lakini dalili ya tisa, an yaquma wa yamshi wa huwa naimu duna an yashura, mtu anaweza akaamka na akaanza kutembea na hali ya kuwa yeye amelala bila kujua. Sio kwamba anajijua, hajijui, kaamka kutoka usingizini. Yani amesimama kutoka kitandani, tuseme hivyo, kasimama kutoka kitandani na akawa anatembea na hali ya kuwa yeye amelala hajijui. Hii hali ni mbaya sana. Huyu kaamshwa, huyu anatembezwa, huyu na wakati mwingine anaweza kupelekwa sehemu asiyoijua. Sasa hii ni hatari sana. Kama kuna watu wako pembeni wamdhibiti bwana huyo, na kukikucha asubuhi huyo anatakiwa afanyiwe visomo vya ruqya, apatiwe mafuta mbalimbali na mafusho, yani ashughulikiwe kikamilifu. Hali hii kwake si nzuri, mnaweza mkampoteza mtu. Ni dalili mbaya kabisa hiyo. Ima yawezekana ana miguso ya kichawi, na kama si miguso ya kichawi basi yawezekana ikawa ni miguso ya kishaitani. Lakini dalili ya 10, an yara fi manamihi kaannahu sayasqutu min makani ali, ni kulala kisha ikamwijia ndoto, anaota kana kwamba anataka kuporomoka kutoka sehemu za juu. Ndoto hizi nilizungumza hata katika video iliyotangulia kwamba ndoto hizi si nzuri. Ukiporomoka kwenye usingizi, yawezekana ukaporomoka kiafya, yawezekana ukaporomoka kiuchumi, yawezekana ukaporomoka kicheo, lakini pia yawezekana ukaporomoka katika kazi. Ndoto hii si nzuri. Kwa hiyo mwenye ndoto kama hizi atakiwa achukue hatua za haraka. Lakini dalili ya 11, an yara nafsahu fi maqbara au fi mazbala au fi tariqin muhish, ni mtu kalala kisha inamwijia ndoto, anaota akiwa makaburini, anaota akiwa majalalani, anaota akiwa katika njia za mapori. Kuota ukiwa makaburini, ukiwa majalalani, ukiwa maporini, ndoto hizi zinabashiri imma wewe una miguso ya kichawi, na kama si miguso ya kichawi basi una miguso ya kishaitani. Pia unatakiwa uchukue hatua za haraka kujishughulikia. Dalili ya 12, an yara unasan bisifatin ghariba, ni mtu kulala kisha zikamwijia ndoto, anaota watu wa ajabu ajabu hivi. Ka an yulahidha alaihim tulan mufrita, kama vile kuota watu ni warefu kupita kiasi, marefu kweli kweli, Unaweza kumwangalia kuanzia hujui mwanzo wake wala mwisho wake, mtu mrefu kweli kweli. Au kasra mufrita, au unaweza ukalala ukaota watu wafupi kupita kiasi. Au yara unasan suda, au unaweza ukalala ukaota watu weusi zaidi hata ya mkaa. Ndoto hizi zinabashiri imma wewe umefanyiwa sihiri, umerogwa wewe, na kama si kurogwa basi yawezekana pia ukawa una miguso ya kishaitani. Dalili ya 13, an yara ashbahan fi manami, ni kuona vitu mfano wa mizimu mizimu hivi, vitu vya ajabu ajabu hivi visivyokuwa vya kawaida. Hizi ni dalili zinazoonyesha wewe umerogwa, na kama sio kurogwa yawezekana pia ukawa una miguso ya kishetani. Sasa ndoto kama hizi zinaweza zikazalisha maradhi kwenye mwili, na kama si maradhi zinaweza zikazalisha vifungo katika mali, katika biashara, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Tiba yake haitofautiani na ule uchawi wa mionzi tuliouzungumzia katika video iliyopita. Wewe ambaye una dalili zote hizi au una moja ya hizi dalili, ninachokushauri mimi, jitahidi upate moja ya hizi dawa zetu. Kwanza upate haya mafuta yanayoitwa jini toka mwenyewe. Haya ni kwa ajili ya kupaka wakati wa kulala, uziondoa hali hizi. Lakini pia jitahidi kama si hii uweze kupata haya mafuta yanayoitwa subiani mdudu, yanaondosha athari hizo. Lakini waweza pia kuchukua mafuta haya yanayoitwa alfajiri oil. Lakini usiache hili fusho hili linaloitwa the Ship of Desert. Tulieleza katika video iliyopita, humu kuna kinyesi cha ngamia, kuna manyoya ya ngamia humu. Humu tumeweka kivumbasi, lakini tumeweka halmit, tumeweka el kizamda, tumeweka karafuu maiti, tumeweka mayatu sail humu, tumeweka mruturutu, tumeweka msaka uchawi na vitu vingine vingi. The Ship of Desert maana yake ni meli ya jangwani. Wewe mwenye dalili hizi utatumia kwa ajili ya kujifukiza wewe mwenyewe, lakini kama nyumba yako pia ina matatizo unaweza kufukiza nyumba yako. Lakini pia usiache hii dawa hii, kwa sababu mara nyingi unapokuwa una dalili kama hizi, mandoto kama haya, huwa nuru yako inafifia na mvuto pia huwa unapotea. Sasa unapoondosha madhara haya, lazima utie nuru mwili na urejeshe mvuto. Sasa kikubwa zaidi, hii inaitwa Siraja Munira, ni taa yenye kuangaza kwa ajili ya kutia nuru katika mwili. Kwa pia ni muhimu sana kuipata hii. Lakini usiache kuichukua hii dakika 4. Nimeeleza pale mwanzo, yoyote anayevamiwa na alkawabisi, jinamizi, lile jinamizi huwa linasababisha ile blood stream, yani ile damu kuflow fastly katika blood stream, damu kwenda kwa spidi katika mkondo wa damu, na hii inasababisha mapigo ya moyo kwenda kasi. Wakati mwingine anahofiwa kuwa na high blood pressure, lakini wakati mwingine anaweza pia moyo wake ukatanuka. Sasa ni vizuri kuipata hii dakika 4. Hii dakika 4 ukishaipata hii, weka maji ya lita 5 kwenye chombo, mimina dawa yote, chemsha, chuja vizuri. Utakuwa unakunywa asubuhi grasi, mchana grasi, na wakati wa kulala grasi. Itasaidia sana kwa mapigo ya moyo, inasaidia sana high blood pressure, inasaidia sana kufanya moyo usitanuke, na kama umetanuka urejee katika saizi yake. Lakini pia dawa hii inayoitwa Sihatul Jasad kwako wewe ni muhimu sana kwa ajili ya matatizo haya ya kiafya, moyo kwenda kasi, high blood pressure, lakini moyo kutanuka, kuishiwa na nguvu, kutembelewa na vitu kwenye mwili. Pata hii Sihatul Jasad, itakusaidia sana kuondosha matatizo hayo. Lakini pia jitahidi kuipata hii mseto poda. Mseto poda ni kama vile mudhadatu lilhayawi, ni mfano wa zile dawa za antibiotic. Inatatua shida nyingi za kiafya unazozijua na zile usizozijua. Lakini pia jitahidi upate hii fusho la bailasani, au unaweza ukaita bailasani sumaku. Hii ni kwa ajili ya kunasa matatizo yaliyoko ndani ya mwili na yaliyoko nje ya mwili, ndani ya nyumba, yaliyoko nje ya nyumba, lakini mionzi yake imeelekezwa Kwenye nyumba yako. Inaitwa ni fusho la bailasani, pia unaweza ukaita bailasani sumaku. Ndugu mtazamaji, hizi dawa hizi tunaagiza mahala popote ulipo. Kama uko ndani ya nchi tunaagiza kupitia mabasi, lakini kama uko nje ya nchi pia tunaweza kukuagizia kwa ajili ya DHL. Almuhimu ni kuwasiliana na sisi kwa namba zilizoko hapo katika screen. Kwa walioko ndani ya nchi wanaweza kutupigia kawaida. Walioko nje ya nchi wanaweza kuwasiliana na sisi kwa namba ya Voda, ndio iko WhatsApp. Namba ya Airtel haiko WhatsApp, namba ya Voda iko WhatsApp. Uko nje ya nchi unaweza ukatupigia ukawasiliana na sisi tukakusafirishia dawa huko uliko, lakini pia tunaweza tukakupa ushauri juu ya matatizo mbalimbali. Taasisi yetu inafahamika kama Abujada Islamic Foundation, inashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Makao yake makuu ni hapa jijini Mwanza, mjini katikati, mtaa wa Unguja, Unguja Street, karibu na majengo ya BAKWATA mkoa. Ukifika katika majengo ya BAKWATA mkoa, ulizia ofisi za Sheikh Abu Jadawi, utaonyeshwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki, tusamehe madhambi yetu, atufungulie riziki za halali. Tukutane katika kipindi kijacho. Wallahu wali tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.